Sio ugali.
Huku mwezi wa Januari ukitamatika, waathiriwa wa saratani ya mlango wa kizazi wanaendelea kutoa hamasa kuhusu vita dhidi ya aina hiyo ya saratani.
Nyumba yangu ilikuwa room moja, najisaidia kwa mkebe, nafunika na ndoo ndio hewa isitoke. Kijana wangu anamwaga, waliniosha. Ukiona my daughter akilia, alifua nguo zangu za ndani and they were very young.
Millicent Kagonga ni mwathiriwa wa saratani hii. Yeye na waathiriwa wengine walikongamana hapa katika hospitali ya Mama Lucy kutoa hamasa kuhusu saratani ya mlango wa kizazi, nia kuu ikiwa kuhimiza waathiriwa wasife moyo.
Congratulations for going through chemotherapy. Kupitia chemotherapy na radiotherapy ni kama umebeba lori na wewe ni pickup. But we have overcome. Congratulations.
Akizungumza katika hafla hiyo, mkurugenzi mkuu katika hospitali ya Mama Lucy, Daktari Alfred Wafula, ametoa wito kwa kina mama kuwapeleka watoto wao wa kike walio kati ya miaka 10 hadi 15 kupata chanjo dhidi ya saratani hii.
Watoto wetu wakati wako katika adolescent, kati ya miaka 10 na miaka 14 hadi miaka 20, sel zao ule wakati zina multiply very rapidly. Wakati anajihusisha na ngono, anakuwa exposed kwa ile virus ambayo Dr. Catherine ameitaja inaitwa HPV, na hiyo ndiyo virus inamwezesha ule mtoto msichana apate cervical cancer.
Tofauti na wengi wanavyodhania, wataalam wanasema kuwa chanjo ya HPV iko sawa na ina manufaa kabambe kwa mtoto wa kike.
HPV vaccine is safe. Usidanganywe na mtu, usiambiwe kitu chochote ambacho kitakufanya usilete mtoto wako apate hiyo chanjo.
HPV vaccine is really helping, and also HPV vaccine doesn't affect anything in a girl's body.
Aidha, cha msingi, wanawake wameombwa wawe na mazoea ya kutembelea hospitali ili wajue afya yao ya uzazi iko vipi na haswa kufanyiwa uchunguzi wa njia ya kizazi.
Early detection is also by observing your body, by observing your menses, your periods. Kwa hivyo tukiongea ile maneno ya menstruation pia huwa tunaongea sana sana maneno ya saratani ya mlango wa uzazi.
Wamama ambao wamefikisha umri wa kuwa screened, wa kupimwa ili mjikinge na saratani, tafadhali muweze kufika katika kituo cha afya ili mpimwe muweze kujikinga.
Awali, waathiriwa walijumuika na kufanya matembezi kutoka hapa katika hospitali ya Mama Lucy, kisha wakapata uchunguzi bila malipo. Robbie Omondi, K24.